Takribani watu 21 wameuawa na wengine 8 kujeruhiwa vibaya katika shambulio la angani la ISRAEL kaskazini mwa Lebanon. Shambulio hilo lilipiga jengo la makazi katika Haito, kijiji chenye Wakristo wengi kilichokuwa mbali na maeneo ambapo ISRAEL haijatoa maelezo ya moja kwa moja kuhusiana na shambulio hilo. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa unasema kwamba walinda amani wake wataendelea kubaki Lebanon licha ya madai ya mara kwa mara kutoka ISRAEL kwamba wanapaswa kuondoka katika njia ya vikosi vyake. Na kwingineko, Washington Post inaripoti kuwa Waziri Mkuu wa ISRAEL Benjamin Netanyahu aliambia serikali ya Biden kuwa yuko tayari kuchagua hatua ya kupambana yenye mipaka zaidi kama jibu la shambulio kutoka Iran. Katika Gaza, Umoja wa Mataifa umeelezea kukerwa na idadi kubwa ya raia waliouawa kutokana na mashambulizi ya ISRAEL kaskazini mwa eneo hilo katika siku za hivi karibuni. Ni Global TV, jina langu ni Lulu Mpalanzi.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.